Marahaba, habari za huko utokako?
Nzuri.
Wewe vipi? Yaani leo umekurupuka tu asubuhi asubuhi hata kunyaga ama naingia chumbani kwako haupo.
Mama, nilienda kwa mjomba Tandika.
Hawajambo.
Hawajambo.
Vipi? Mbona sikuelewi? Una tatizo?
Mama, nikumbuka kipindi kile nilikwambia nimepata mchumba.
Kumbuka vizuri.
Yule mwanaume sio mwanaume kweli kwangu. Yaani leo nimeona kitu cha ajabu sana, sikutegemea.
Kitu gani tena hicho? Mbona unanivuruga na wewe?
Mama, yule mwanaume anaokota makopo.
Kwa hiyo kama naokota makopo.
Mama, aliniambia ni afisa mikopo. Leo nimemkuta jalalani mama akiokota makopo.
Kwa hiyo umeshamjua naokota makopo inakuwaje?
Mama, siniseme hivyo mimi mwanao. Sawa, nimekosea, najuta. Najuta nimekataa wachumba wangapi kwa ajili yake, lakini kumbe sio mkweli kwangu.
Sikiliza Mary, nikwambie. Wewe ni mwanangu. Nyinyi watoto wa sasa hivi mnajifanya yani mnajua kile kitu, yani mnashindwa kwa, yani wa kwanza nyinyi kuliona jua kuliko mzazi wako. Kumbuka mimi ndo wa kwanza kuliona jua kabla yako wewe. Umekaa tumboni kwangu miezi 9 nikakunyonyesha mwenyewe. Kwa hiyo ninajua mengi. Ilipaswa uje mama. 1 2 3. Nimwangalie mwanaume aje nyumbani nimchunguze. Ni kijana mzuri anakufaa au la. Lakini nyinyi mnakurupuka huko mliko, mama mchumba, leo yamekukuta yakukuta unarudi mama. Sijui. Sasa mimi nifanyeje hapa? Nifanyeje sasa mimi?
Mama, nisamehe mimi mwanao, nimekosa. Nimekosea mimi mwanao. Mama, nisamehe. Ninajuta wachumba wangapi mama nimewakataa kwa sababu yake. Lakini kumbe ni mwongo kwangu.
Haya mwanangu. Inuka. Inuka. Tutazungumza. Ila mjue mzazi ni mzazi. Msijifananishe na nyinyi. Yaani nyinyi watoto kwa kweli. Basi hivi wakati mnakutana na kijana mlianza uhusiano?
Mama.
Yasheshe kabyara garabojo. Hapa sina mtoto, nina mgomba. Bora ungekuwa mkungu wa ndizi ningekumanya nikakutafuna.
Ah. Mshe mlake karibu vipi?
Tena mimi sio shemeji yako. Ishia hapo hapo, shem shem shem. Wanafiki wakubwa.
Leo unajua ile simu ulivyopiga na ulivyokuwa umepanic na sasa hivi ulivyokuja ukijumlisha mambo ni hivi. Mbona umepanic hivyo? Shida nini?
Tena usinienjoy. Sawa? Kaa kwa kutulia kabisa, usinienjoy hata kidogo. Nimechoka na huyo mwenzio. Kila siku kunidanganya, ananidanganya, ananifanya mimi mtoto mdogo. Ananiambia hapa ndio kwake, amepangishiwa na maafisa wake wa mikopo. Si ndio? Harakati ni wewe ndio kwenu. Kwani umefanya kitu kama hicho lakini?
Shemu.
Unacheka nini?
Lazima nicheke maana umepanic kwenye vitu ambavyo wewe unavielewa. Yaani hebu tiririka. Mmekosana nini labda ni washauri. Mimi nipo na washauri. Sio kwanza wewe eti kupanic hizi mikopo zini nani ueleweki.
Hey.
Yaani hapo unajichetua. Sasa unajitoa ufahamu kuona kwamba nakwambia nini? Nakwambia wewe mwenzako nimemchoka na simtaki kuanzia leo. Sihitaji yani anifuate. Na wewe sihitaji uniite sijui shemeji, sijui nini. Ameshanidanganya vingi.
Sawa.
Kanidanganya yeye ni afisa mikopo, kumbe ni muokota mikopo. Sawa? Nimemkuta huko anaokota hayo makopokopo yake. Sasa na wewe nimekuja kabisa kukutolea uvivu. Sitaki na sitaki.
Hivi nyinyi wanawake mpoje? Kuona hisi yule asingetumia ile triki ya kudanganya hivyo ungekubali. Wanawake ndio mnapenda hivyo. Mkiona mtu ana gari, ana nyumba, ana nini, ana pesa kila kitu, unahisi kwamba ndio maisha kayapata. Ndio sasa hivi watu wanatumia njia hiyo. Wote na hapo kwa kweli hawezi akapata chochote anachokitaka. Mtoto mzuri kama wewe akukose. We
Unanengeneka si ndio? Ni hivi, usinienjoy. Na sitaki hayo maneno maneno yako. Ngoja na yeye nikakutana naye. Atanitambua.
bake. Hasira hizo ujue. Bwana mikopo kweli na anafanya mikopo mikubwa na midogo. Yule mwaka wa 10 miaka ya Kobe anaokota mikopo. Kwa hiyo shema. Hivyo atakula wapi? Wote na hapo asingepata dundo. Hivyo hivyo wanawake mnadanganya anapigwa. Mnadanganya anapigwa. Fanya mchezo.
Wewe mshamba.
Eh.
Haraka zote hizi za kuniita umeniitia nini kwanza? Unaripi jipi?
Hamna shida, mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida kabisa, kwa sababu kwanza tumeshukuru kuona umeweza kuitikia wito. Unajua Waswahili wanasema siku zote gari bovu haliwezi kuvutwa na gari bovu mwenzie. Sasa sijui kati yangu mimi we ndo mbovu au mimi ndo mzima au mimi mzima we mbovu.
Sijakuelewa hapo unamaanisha nini?
Hii lazima uwe na dini mbili. Yaani kumtongoza mtu mzima lazima uwe na vitambulisho vya NIDA au uwe kama unakimbiza mwenge vile. Kila kijiji kiwe kinahamia. Nisikilize bwana. Panapokutana watu wazima hakuna kinachoharibika.
Acha masiara yako bwana. Unajua nimeacha kazi zangu huko nakuja kukusikiliza wewe. Kutoka kule mtu mzima kuja kukusikiliza wewe.
Kweli.
Nimekuheshimu.
Mtu mzima hatongozwi, mtu mzima anaambiwa maneno matamu, maneno kuntu. Waswahili waamba mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Kula mbazali kwa ncha ya kisu, mimi nitapata tabu gani kwako wewe? Bwana, kwa kifupi mimi sitaki tikulisha matango pori. Mimi nimeelewa mziki wako. Mimi nataka kuruka na wewe. Mimi nataka kubanjuka na wewe. Unajua timekaa nimesukuti, mizimu yangu ikatiambia a, kuna mama wa Kiaya yule mjane, luka naye. Mizimu yameniambia luka naye. Na yule makatani akasema usimwache, banjuka naye. Ndio mimi nikasema siwezi kufa na kiholo. Ndio na maana tumekuita mtu mzima mwenzangu tuzungumze, nikupe maneno kuntu kwamba mimi mshambaa kwako mama timenasa, nime fall in love, yani nina kibunda cha upwilu kwa sababu yako wewe.
Wewe ndo nakuheshimu. Unalielewa hilo?
Hata kama umetiheshimu, mbona hujaniamkia?
Acha mambo yako. Kwa
Umeniheshimu.
yani kuja hapa nimekuheshimu tena vibaya mno. Lakini unachonieleza sijapenda. Hivi kweli mimi kabisa ukinitazama mimi na wewe. Kwanza sina muda hiyo. Cha pili sina mawazo ya kuona mtu. Umenielewa?
Hebu wewe mtu mzima mwenzangu bwana, umenielewa bwana? Mimi na wewe nataka tijenge banda moja, yaani tugombaniane vitu. Kwa nini nizunguke mbuyu?
Kwako mimi.
Mi kwako nimenasa. Kwako kote, kwako mimi sifurukuti.
Ngoja. Sijafikiri. Alafu cha tatu, siwezi kuwa na mtu kama wewe mganga wa kienyeji unapiga matunguli.
Kwani wewe unaolewa na matungui, unaolewa na nini?
Kwetu hatuna idea ya matunguli wala hatuna yani sijawahi kuona hata nyumbani hata historia kwamba kuna mganga wa kienyeji. Kule ni maprofessional, madochita. Sawa. Sasa leo tena wasikie koku eti kafua mume wake leo kaoa na mzee wa matunguli.
Kama lengo lako na nia na madhumuni kuolewa na dokta, hata witch doctor naye ni dokta. Udaiva. Sawa? Nisikilize kitu kimoja bwana. Mimi unapotiona hapa sikuja kwa uwezo wangu. Niliwekwa chini na makata makatani. Jini likaniambia hivi, nenda pale kamtemee sumu yule mtoto. Mweleze ukweli kwako kwamba wewe kwako umenasa. Sio makatani tu. Umejielewa vizuri? Jini mahimuna, jini mahaba, anayejua mahaba yake. Katieleza kabisa, nenda kamwambia ukweli. Wewe simba na ukali wake wote, lakini alizaa.
Unanifananisha mimi na simba? Mimi ni binadamu na akili zangu timamu, sawa?
Sikufananishwa na basi. Hadi kutongoza watu wazima mpaka ukimbize na mbio za mwenge.
Ningejua unanitia haya, ningesingeacha shughuli zangu nikaja hapa. Mama mtu kusema kweli mimi nimetoka kule moja mbili tatu nakuja kusikiliza haya ya ujinga ujinga.
Basi wewe kuku sikiliza.
Ndio nini?
Naomba nifikirie. Wewe mtu mzima mwenzangu, naomba tufikirie. Kwa mganga kuishiwi nyimbo. Wewe utakula kuku mpaka watu watakuita kicheche, badala ya kuku kicheche.
Hebu niache bwana. Haya bwana, nimekusikia, niache nikafikirie. Sura mbaya.
Wenye sura nzuri wana hela. Kuku.
Yaani kina dada mlichokifanya hamjakosea. Mmepoint, yani mmelenga hasa. Unajua? Yaani katika mtaa huu unavyoona mtaa wote huu, hakuna mtu ambaye anaweza kukufanyia ukapata mkopo kiurahisi kama si mimi. Na ndio maana naita afisa mkopo, afisa mikopo. Kwa sababu mimi pale ndio sehemu ambayo top. Piga simu tu pale bwana, kuna madada hapo wawili wanakuja wanataka mkopo wa chapa.
Kwa hiyo tukija pale ofisini hamna tena sijui nenda sijui serikali za mitaa sijui nini, yani uhakika.
Yaani ya mambo ya serikali za mtaa nafuatilia mie. Maswa, yani wewe uje na kitambulisho cha NIDA, mna vitambulisho vya NIDA? Eh? Ya kupiga kula?
Tunavyo.
Ah! Hapo mmemaliza.
Hapo fresh fresh tunapata hela.
Mnapata hela. Kwanza ile ofisi ile ni ya kakaangu. Umeona? Yeye ameamua kuniweka kwa sababu tunajua tena kina kaka wa sometimes wanaona ndugu zao tunatembea tembea ovyo.
Ndio.
Kaa hapo. Ndio hivi mimi nazurura muda mwingine, lakini pale najua ofisini nimeacha watu. Kianzio ni shilingi 35,000. Nafikiri
35 tu?
kuna namba nimekupa hapo, ile namba ambayo nimekutajia ile.
Ndio.
Ile ni namba yetu ya pale ofisini.
Kwa hiyo ile ndio kama 35,000 naingiza huko.
Unaingiza huko kwa ajili ya kianzio, kuchukua fomu nini na mambo mengine mengine.
Na ina maana nikituma hela kesho naweza kaja tu ofisini fresh.
Saa 4 nakwambia utakuja kuchukua mkopo wako wewe unaondoka.
So tuangushe, maana unajua tena tunataka tuvunje vikoba. Sio tena nije nianze kuambia nenda huku kwa uhakika.
Nakwambiaje? Kama nitakuangusha wewe utakuwa mtu wa kwanza duniani.
Kabisa.
Ah. Mambo vipi?
Safi.
Haya, mzima lakini.
Uone inaonekana ulimsaidia eh?
Huyu kwa shoga yake unaambia kulikuwa na tatizo mkopo saa 7 usiku wewe mimi ndio nimeforce. Ambia mimi nakwambiaje? Ananipigia simu, afisa mikopo vipi? Nimebanwa hapa na tatizo kubwa, mtoto dadangu kaungua na moto sijui na nini. Nikasema do. Nikasema huu ngoja. Nikamwambia naomba uinuke, we una hela ambayo unayo ya marejesho, watu walikukoja, peleka ofisini, kampe mtu fulani. Yaani hata kama kuandikishana tutaandikishana kesho. Yaani hajaja na kitambulisho yani mimi tu kutokana na mwenyewe tu nilivyotoa tutamko kapata.
Shoga yangu, unaonaje? Vizuri.
Au vipi?
Basi tutakutumia hiyo alafu utatusaidia.
Sasa nafikiri tutaanza, ndio eh? Mimi nafikiri nimekupeni namba eh. Hiyo ni namba yangu. Hiyo namba utatuma kianzio.
Ndio.
Ehe, shilingi 35,000.
Namba ndio ile ile umesema.
Eh.
Jina.
Jina litatoka tu, utaona kule nani Kombo Mtinge basi. Ndio jina ambalo tumeliandikia katika kampuni yetu.
Haya, tutawasiliana basi.
Yani hilo. Ah, asante.
Haya.
Poa.
Poa.
Za kazi.
Salama.
Wewe mbona naona makopo mengi nimekuangalia tokea nimetokea huko. Nikasema mbona kijana nikimwangalia afanani na makopo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi. Hayo makopo ndio kazi.
Ndio mama.
Sasa hayo makopo kijana unapata shilingi ngapi?
Kuna muda mwingine napata 10,000, 15,000. Kwa kipindi cha jua ndo tunapata hela nyingi sana, lakini kipindi cha mvua yanakuwa adimu sana kupatikana.
Yaani mtazamo wako unaonekana ni kijana mwenye nguvu, haufanani kuokota hayo makopo. Kwani usingetafuta ajira nyingine ikakupatia nani kipato ambacho kikakidhi mahitaji yako?
Hapana mama, bila ndo kazi nilojichagulia.
Eh? Kuliko kuokota hivi vikopo makopo. Kijana mzuri kama wewe kweli. Sasa makopo tu unapata 10,000, 15,000. Kwa hiyo unaishi mtaa gani? Amini makazi yako ni wapi?
Mimi kule nani huko karibu na hospitali ya Amana ndogo kule.
Amani. Sasa kumbe wewe ni jirani yangu. Hapo ulipo una simu?
Hapana, sina simu.
Unajua mimi na ndugu zangu akina Muganyizi, Rutashobia, Byarugaba wako wana kazi nzuri tu. Nilikuwa nataka nikuunganisha angalau ufanye hata kazi na wao upate na nini na pesa hii, pesa gani kijana mzuri kama wewe? Eh? Sasa fanya hivi. Mimi niko nyuma ya hospitali. Ukipita ile nyumba kubwa yenye geti nyeusi, kuna nyumba fulani hapa, yani imepigwa ripu haijapakwa rangi. Ni ndefu halafu nje ina chingazi ngazi nyingi, sawa? Unaonaje ukinitafuta nikakuunganisha na Muganyizi angalau upate ajira nzuri, upate nani pesa ya kujikimu bwana. Eh?
Sawa.
Fanya hivyo aseti.